Idha ikhtalafa alulamau fi mas'alatin yajib an yundhara ila ad-dalil. Wanawachuoni wakikhtalifiana katika mas'ala inapasa kutazamwa katika dalili. Man minhum wafaqa alhaqa was-sawaba bidalil, ni nani miongoni mwao ambaye amewafikiana na haki na usawa kwa mujibu wa dalili? Hivyo ndio masala yanavyotakikana, na ndio maana Allah jalla wa ala ndani ya kitabu chake kitakatifu akawa ameutoa mwongozo huo, mwongozo wa kurejea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tanaza'tum fi shay'in, yani fi shay'in min amri dinikum, mtakapo khitalifiana mkatofautiana mkazozana, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkizozana katika jambo lolote, yani min amri dinikum, katika jambo la dini yenu. Je, Allah amesema tu kila mtu achukue mtazamo wake? La. Allah jalla wa ala akasema farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni jambo hilo kwa Allah, lirejesheni jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajawataka maswahaba wakizozana katika jambo kila mmoja achukue mtazamo wake, bali amewataka wanapozozana katika jambo walirejeshe jambo hilo, waurejeshe mzozo wao katika kitabu cha Allah, ila Allah, yani ila kitabi, kwa Allah, maana yake katika kitabu cha Allah. Na aliposema warasuli, na jambo hilo lirejesheni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makusudio ila rasuli fi hayatihi wa ila sunnatihi ba'da mamatihi, lirejesheni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkamuulize wakati alivyokuwa hai. Nendeni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekhtalifiana katika hili, huyu ameona hivi na mimi nimeona hivi, fama alhukmu ya Rasulullah, ni ipi hukumu ya sawa katika jambo hili? Lengo la kurejea kwa Allah na mtume wake ni ili washikamane na usahihi, sio kila mtu ashikilie tu pale aliposhika yeye. Haya ndio maelekezo ya Allah jalla wa ala, na hayo hayo ndiyo maelekezo aliyoielekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi, katika sunna zake. Ilikuwa watu wanapokhtalifiana katika jambo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaambii tu kwamba wewe upo sawa na huyu uko sawa basi. Usahihi lazima upatikane na ujulikane. Kwa hiyo unapotuambia shekhe kusoma ili tuyaelewe mambo haya, turejee kwa ulamaa. Tunakuambia kauli yako ni ya sawa, turejee kwa hao ulamaa wanasemaje. Lakini tunakuachia swali, unatakiwa utuletee jawabu. Haya, je, tukirejea kwa hao ulama tukawakuta wamekhtalifiana katika jambo, tufanyeje? Utuletee jawabu katika swali hili. Ndugu zanguni, usahihi wa mambo ni kwamba wanawachuoni ni hum bashar, wanawachuoni ni wanadamu, yusibun wa yukhtiun, wanapatia na pia wanakosea. Walihadha kana al-Imamu Malik rahimahullah yaqul kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Alikuwa al-Imam Malik rahimahullah akisema ya kwamba kila mmoja katika sisi yanachukuliwa katika maneno yake na yanarejeshwa katika maneno yake, isipokuwa mtu mmoja tu ndio maneno yake hayarejeshwi, ambaye ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo wanapokuwa wamekhtalifiana wanawachuoni, watu wanatakikana waangalie jambo ambalo limewafikiana na usawa, jambo ambalo limewafikiana na dalili, na wala sio kukaa tu kuchagua chagua kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya maneno aliyoyasema Sheikh Kusoma ni maneno ya sawa, ni maneno ya haki, isipokuwa yeye amekusudia batil. Yani ameyatamka haya ili awafungefunge watu waone ya kwamba ile mikusanyiko wanayoifanya ya hitma kila baada ya muda fulani ni mikusano ambayo ipo katika dini, na hao watakaowataja wameithibitisha mikusanyiko hiyo. Lakini la kusikitisha ni kwamba baada ya hapo akaingiza dharau pale, kuwadharau ahlus sunna kana kwamba wao hawana ilmu, hawana maarifa, msimamo wanapinga pinga tu wao. Sio kwamba wanapinga pinga tu, yunkiruna bilhujaji walbarahin hadaka Allah. Ahlus sunna wanapinga kwa hujja na burhan. Wanawachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana katika jambo moja, nitalitaja hapa. Je, mtu akifanya matendo mema halafu thawabu za yale matendo akazipeleka kwa maiti kama zawadi, je, jambo hilo zile thawabu zinamfikia maiti? Wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili. Kwa sio kwamba eti ni mawahabi ndio wenye mtazamo huo. Lifahamu hilo Shekhe Kusoma, huo ni mtazamo wa ulama qadiman wa haditha, ni mtazamo wa wanawachuoni tangu kale. Miongoni mwa wanawachuoni aliyowataja ni al-Imamu Nawawi, ijapokuwa maneno yake wakati anamnukuu al-Imamu Nawawi amekosea yale maneno, ameyasoma kimakosa. Sijajua ni kwa sababu alikuwa haangalii sehemu ndio maana akayakosea, au amekopi kwenye Google, hakuangalia katika asli ya nusakh ambazo ni mu'tabara. Sijajua sababu hasa ni ipi. Siwezi kusema kwamba ni kwa sababu hana vitabu, siwezi kusema hivyo kwa sababu naamini bila shaka sharhi ya Sahihi Muslim anayo, naamini pia hiyo Fathul Bari anayo, naamini namdhania kheri hivyo, lakini vile ulivyoyasoma sivyo alivyosema hivyo, hajaandikwa hivyo Shekhe Kusoma. Na hii ni tambihi kwako, unapokuwa unanukuu basi nukuu kama yalivyo. Amemnukuu Al-Imamu Nawawi rahimahullah, sababu alizungumza kwa madaha mengi pale, haya mambo tunayoyafanya, kumsomea maiti Qur'ani, Qur'ani thawabu inamfikia maiti, akajumlisha na mambo mengine mengi pale. Anataka wafanye wale waliohudhuria waelewe ya kwamba wanaolipinga jambo hilo ni mawahabi, kwamba Qur'ani haimfikii maiti, wanaopinga ni mawahabi. Sasa Shekhe Kusoma, wanaopinga ya kwamba kusoma Qur'an kisha thawabu ukazipeleka kwa maiti, wanaosema ya kwamba thawabu hizo hazimfikii maiti sio mawahabi, bali hao unaosema ni mawahabi wao wametoa kwa hao ulama, kama ulivyotuambia tu, ili tuyaelewe mambo turejee kwa ulama. Sasa hebu tukurejeshe wewe kwa hao ulama, wanasemaje? Je, wanaosema hivyo ni mawahabi? Kwanza acha niasome maneno ya Shekhe kusoma alivyokuwa anayasoma, yeye kasema hivi, amemnukuu Imamu Nawawi, pia amemnukuu al-Imam Ibn Hajar, na pia yale maelezo yake yote aliyosoma ni yale yale ya Ibn Hajar na Imamu Nawawi, hakuna tofauti. Amesema hivi
Twende kwa Imamu Nawawi kwenye Sharhi Sahihi Muslim mujalladi wa 3 kurasa 57. Asema nini? Fa idha kana almayitu, na yeye pia atilia nguvu, yukhaffafu bitasbihi shajari fatilawatu alquran alazim aula. Maiti ikiwa anapata takhfif kwa kupitia kwa miti, Qur'ani ni bora zaidi asomewe.
pia hapa kwenye Qur'an, yeye amerufaisha akasema fatilawatul Qur'anu aula. Haya ni katika makosa madogo madogo ambayo yanaweza akajitokeza kwa mtu. Tunampa udhuru shekhe kusoma, bila shaka atakuwa anajua jua nahau. Sidhani kwamba eti pia hapa bila shaka tunampa udhuru ni sabqul lisan, lakini haya maneno alivyoyasoma sivyo yalivyo katika hii sharhi ya al-Imam an-Nawawi. Na huu ni ugonjwa ambao ubtulu bihi kathiran minan nas. Huu ugonjwa wa kunukuu tu maneno kutoka kwa fulani amenukuu katika Google huko kaweka, na wewe pia ukaenda ukanukuu katika Google ukaweka, bila kurejea katika vitabu ukatazama mwenyewe. Ugonjwa huu wanao watu wengi, na ndio maana nukuu nyingi za watu nakuta zina makosa ya kiilmu. Sasa unatakiwa unapotaja nukuu za kiilmu rejea katika kitabu, angalia, bali ikibidi rejea katika akthar min nuskha, rejea katika nuskha zaidi ya moja, ili uyanukuu maneno kiilmu, huo umefanya tahqiqi ya kiilmu, sio maneno ya kurusharusha tu juu juu na nini, inakuwa haitakikani mambo kama hayo. Kwa hiyo shekhe kusoma, yeye amesoma maneno haya na kuyanasibisha na Ibn Hajar katika Fathul Bari, pamoja na kuyanasibisha na Imam an-Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim, kwamba wamesema fa idha kana almayitu yukhaffafu bitasbihi shajari fatilawatu alqur'ani aula. Maneno haya shekhe kusoma hayapo kwenye Fathul Bari, hayapo kwenye hii Al-Minhaju sharhi sahihi Muslimi Ibn al-Hajjaj pia hayamo. Kwa ni kushauri tu shekhe kusoma, unapokuwa unanukuu usikimbilie kwenye Google, itakupoteza. Usikimbilie kwenye Chat GPT, zitakupoteza. Rejea maktaba kwa utulivu kabisa, soma kitabu, andika, ili maneno yako yawe na kima unapoyanukuu. Mimi nitakusomea maneno yaliyokuwemo katika kitabu hiki cha al-Imam an-Nawawi, sharhi yake hii ya kuisherehesha Sahih Muslim, aliyoyasema huyu al-Imam an-Nawawi. Yeye akasema hivi: wastahabba al-ulamau qira'ata al-Qur'ani 'inda al-qabri lihadha al-hadith, na wameona ni mustahabu wanawachuoni kusoma Qur'ani, kisomo cha Qur'ani inda al-qabri, katika kaburi, lihadha alhadith, kwa hadithi hii. Kwa hiyo shekhe kusoma hadithi hii al-Imam an-Nawawi ameitumia na kustadili katika hilo ulilolisema wewe la kuisoma Qur'ani, na pia hailazimu mjikusanye muwe wengi, hailazimu iwe kwamba eti kama hivyo mlivyofanya nyinyi. Kwa hiyo pia maneno ya Imamu An-Nawawi, pamoja ya kwamba umeyakosea katika kuyanukuu, yenyewe yanaelezea inda al-qabri, sio kujikusanya katika hadhara kama mnavyofanya nyinyi hivyo. Kwa hiyo katika uadilifu ulipoyanasibisha maneno haya kwa al-Imamu An-Nawawi, halafu ukawaaminisha watu kwamba hilo mnalolifanya nyinyi hapo amelijuzisha al-Imamu An-Nawawi, Al-amanatu al-ilmiya taaba dhalik, amana ya kiilmu inalikataa jambo hilo. Anaweza kusema mimi nilinukuu kwa maana. Labda utuambie umenukuu kwa maana, alafu uje utuelezee maelezo, sababu ukinukuu kwa maana pia kuna masharti yake, na katika masharti ambayo ya kunukuu kwa maana kwako wewe yameporomoka. Wewe umeeleza jambo lingine, tukio lingine, sehemu nyingine, na al-Imamu Nawawi ameelezea jambo lingine sehemu nyingine, ni inda al-qabri. Kisha akasema li'annahu idha kana yurja at-takhfifu. Angalia maneno alivyowakatakata huyu bwana. Alafu hawa ndo wanaosemaga hawa mabwana wana tabia ya kukatakata maneno. Sasa sisi na nyinyi nani wanaokatakata maneno tena bila ya kujali na kuchunga amana ya kiilmu? Alichokisema al-Imamu Nawawi amesema li'annahu idha kana yurja takhfif, ikiwa panatarajiwa takhfif, kupunguziwa, bitasbihi aljarid. Na hili neno ashajari sijui umelitoa wapi shekhe kusoma. Imamu Nawawi katika sharhi yake hajasema ashajari, amesema aljarid. Fatilawatul Qur'ani au la. Kwa hiyo shekhe kusoma, nimetaka nikurekebishe tu katika maneno haya ya kwamba Imamu Nawawi yeye amesema hivyo. Ni kweli wanawachuoni wamekhtalifiana katika nini? Katika jambo la kwamba je, ukimsomea maiti Qur'ani zile thawabu zinamfikia au hazimfikii? Wako baadhi ya ulama wanaona ya kwamba inamfikia zile thawabu, na wapo wanaoona ya kwamba haifai, yani hazimfikii thawabu. Na katika walioyasema hayo ni al-Imamu Nawawi, ameyanukuu hapa kwamba wapo wanawachuoni wanaoona kwamba thawabu hazifiki. Kwa ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba huo ufahamu shekhe kusoma unaotaka kuutengeneza kwamba wanaolipinga jambo hilo ni mawahabi, ufahamu huo ni ufahamu wa kimakosa, urekebishe. Waambie watu kwamba yale walioyashikilia hawa mabwana ni katika kauli za ulama qadiman wa hadithan, na ndio msimamo wa sawa. Hebu msikilize An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Adhkar, kwa mujibu wa kitabu nilichonacho mimi ni ukurasa wa 181, katika babu ma yanfa'u al-mayyita min qawli ghairihi, akasema hivi An-Nawawi rahimahullah: واختلف العلماء في وصول ثواب قراءة القرآن, na wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu kufika thawabu za kisomo cha Qur'an, yani kwa nani? Kwa maiti. Falmashhuru min madhhabi Shafi'i, kauli iliyokuwa mashuhuri kwa al-Imamu Shafi'i, min madhhabi Shafi'i, katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, wa jama'atin, na kundi. Shekhe kusoma yasikilize maneno haya, wa jama'atin, na kundi la wanawachuoni, sio mawahabi, ni jopo, kundi la wanawachuoni, akiwemo huyu al-Imamu Shafi'i na kundi la wanawachuoni, annahu la yasil wa hadha huwa al-haqq alladhi nadinu Allah bih. Haya ndio maneno aliyoeleza al-Imamu Nawawi kwamba falmashhuru min madhhabi Shafi'i, kauli iliyokuwa mashuhuri katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i wa jama'atin, na kundi, annahu la yasil, ni kwamba thawabu za kisomo cha Qur'ani Hazimfikii maiti. Sasa alokuambia uongee kwa madaha mengi na kuwashambulia ahlu sunna, mawahabi, mawahabi, kisha ukaleta nukulat kadhiba, nukuu mbalimbali zenye ubabaishaji na uongo ndani yake. Angalia sijui kadha akasema kadha kadha kadha, nukuu ambazo hazina ithbat. Sisi hatupingi kwamba jambo hili la kisomo lina khilafu baina ya ahli ilmi, na usawa tunasema ni huu. Khilafu ipo, lakini usawa tunasema ni kwamba thawabu hazifiki, kama ulivyokuwa msimamo wa al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo usitengeneze sura mbaya kwa jamii ionekane kana kwamba wanaopinga jambo hilo ni mawahabi. Kwa hiyo msiwasikilize, hawana ilmu, hawaelewi mambo. Hizo ni tashwihi ambazo inda almulaqat wa inda almunaqasha alilmiya tankashifu auratak. Hizo ni talbisi ambazo na shubuhati ambazo wakati wa kukutana kimapambano ya kiilmu na tahqiqati za kiilmu, tankashifu auratak ayuha shaykh. Kwa hiyo unatakiwa uyafahamu hayo unapozungumza, zungumza biilmin, takallam biilmin au iskut bihilmin, zungumza kwa ilmu au nyamaza kwa ilmu. Kuwa mpole, nyamaza, kaa kimya. Ama kuwazagaza ahlu sunna wanaowapinga jambo hilo mnalolifanya kana kwamba eti wao ndio wameanzisha mtindo huo wa kupinga, halafu wengine wote waliobakia wanasapoti. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kukubalika, bali si katika amana ilmiya. Kisha akasema Al-Imam an-Nawawi, wa dhahaba Ahmad ibn Hanbal wa jama'atun min al-ulama wa jama'atun min ashabi Shafi'i ila annahu yasil. Na ameenda katika msimamo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na kundi katika wanawachuoni na kundi katika wafuasi wa al-Imamu Shafi'i ila annahu yasil, katika msimamo wa kuona ya kwamba zile thawabu za kisomo zinamfikia maiti. Tumeelewana eh? Ila akhiri kalamihi. Kwa hiyo Shekhe kusoma maneno yako ya kuwashambulia ahlu sunna wenye msimamo huu yameruka patupu. Msimamo wa kuona ya kwamba kusoma Qur'ani na thawabu zake ukazipeleka kama hadia na zawadi kwa maiti, jambo hilo wamekhtalifiana wanawachuoni na usahihi wa mambo, na ndio amal ya as-salafu salih ni kwamba jambo hilo usahihi ni kwamba halimfikii maiti, kwa sababu hakuna dalili kwanza. Lakini pia ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun yajtami' ma ashabihi fayatluna kitab Allah wa yahduna athawaba ila amwatihim. Ukiangalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikusanya yeye na maswahaba zake, kisha wanasoma Qur'ani, kisha zile thawabu wanazipeleka ziwe ni hadia na zawadi kwenda kwa maiti zao. Kwa jambo hilo halikuwa ni katika mwenendo wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika mambo ambayo unatakiwa uyafahamu Shekhe kusoma, kabla haujazungumza, hakiki masala kiilmu, hakiki masala kiilmu. Hili litasaidia yale unayozungumza yawe yamejengeka kiilmu na wala si kishabiki.
Katika wanawachuoni, kwa sababu Sheikh Kusoma ametuambia turejee kwa nani? Kwa wanawachuoni ndio tutayaelewa haya mambo.
Ukitaka kuelewa mambo lazima uyapeleke kwa maulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum, mpaka twende kwa maulama.
Sasa katika wanawachuoni waliolielezea jambo hili la kwamba kuzipeleka thawabu za haya mambo iwe ni kisomo cha Qur'ani, yale mambo yote ambayo hayajapokelewa katika nas kwa maiti, kwamba jambo hilo halimnufaishi maiti wala thawabu hizo haziendi kwa huyo maiti, ni mwanachuoni ambaye nitamnukuu hapa, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah. Kirejea katika, lakini kabla Ibn Kathir, Al-Imam Al-Izzu Ibn Abdi Salam fi al-Fatawa ameeleza maneno yafuatayo. Anasema, waman fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, na atakayefanya taa, jambo la kumtii Allah jalla wa ala, thumma ahda thawabaha ila hayyin au mayit, kisha akazitoa zawadi thawabu zake kwa mtu ambaye yuko hai au maiti, falam yuntaqal thawabuha ilayhi, yani hazitogurishwa, hazitohamishwa thawabu zake kwenda kwake. Idh laysa lilinsani illa ma saa, kwa sababu hana mwanadamu, hatapata mwanadamu illa ma saa, isipokuwa lile alilolifanyia sa'i, alilolihangaikia. Fa in shar'a fi ta'ati nawiyan an yaqa 'anil mayyit lam yaqa anhu, ikiwa ataingilia katika kufanya taa hali ya kuwa ni mwenye kunuia an yaqa 'anil mayyit, kwamba lile analolifanya thawabu zake zituke kwa maiti, lam yaqa anhu, jambo hilo halitotuka kwake, hizo thawabu hazitoenda kwa maiti. Illa fi mastathnahu ash-shar'u kasadaqati was-sawmi wal-hajj, isipokuwa kile ambacho kilichovuliwa na sheria, isipokuwa kile ambacho kilichovuliwa na sheria kwamba hiki kikifanywa na mtu kitamfikia maiti, hicho kitamfikia, kama vile swadaka na saum na haji. Sasa swali la kumuuliza Shekhe Kusoma, je, huyu naye ni Wahabi? Sababu alizungumza pale kwa madaha kabisa, Sheikhul Wahabia Muhammad ibn Abdul Wahabi anaona kadha wa kadha. Sasa je, huyu anayeyazungumza haya naye ni Wahabi? Hili ni swali unatakiwa ulijibu. Bali si huyo tu, Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah naye ameyasema maneno mazuri kabisa